Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Al Jazeera kimeripoti kuwa Donald Trump amesema pande zote mbili zimepata hasara kubwa katika vita, huku akiahidi kumaliza vita hivyo ikiwa ni moja ya ahadi wakati wa kampeni ya safari ya kurejea katika ikulu ya White House. Kwa upande wake, Trump ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja nchini Ukraine na inakuwa siku moja baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Paris, huku akidai Kiev ingependa kufanya makubaliano. Hata hivyo, rais huyo mteule Donald Trump tayari amemteua jenerali mstaafu wa jeshi Keith Kellogg kwa mjumbe wake wa Urusi na Ukraine aliyepewa jukumu la kumaliza vita hivyo. Trump ameongeza kuwa kunapaswa kuwa na usitishaji mapigano mara moja ili kupisha mazungumzo ya amani na kusema kuwa maisha ya raia wengi yanaharibiwa bila sababu pamoja na kuongezea ugumu wa maisha kwa familia nyingi zinazoathiriwa na vita. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wake wa Telegram amesema kuwa alikuwa na mazungumzo mazuri na Trump huko Paris katika mkutano ulioratibiwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Aidha, Zelensky ameongeza kuwa takriban wanajeshi 43,000 wa Ukraine waliuawa na wengine 370,000 wamejeruhiwa katika vita visivyotabiri mwisho wa ukomo kati yake na taifa la Urusi.
We'll see what happens. We need peace. We need to stop the death and destruction.